Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Vikosi vya Urusi vimezidi kusonga mbele zaidi katika mji wa bandari uliozingirwa wa Mariupol, ambako mapigano makali ya Jumamosi yalifunga kiwanda kikubwa cha chuma na mamlaka za mji kuomba msaada zaidi kutoka magharibi. Kuanguka kwa Mariupol kutaashiria ushindi mkubwa kwa wapiganaji wa Urusi ambao kwa kiasi kikubwa wamekwama nje ya miji mikubwa, wiki tatu baada ya uvamizi mkubwa barani Ulaya tangu vita vya pili vya dunia. Uhamishaji wa raia kutoka mikoa iliyozingirwa umeendelea siku ya jana Jumamosi kupitia njia 10 salama za kiutu. Afisa wa polisi wa Mariupol, Mikhail Vershinin, amedai kuwa mji huo umeharibiwa na kuteketezwa. Watoto na wazee wanakufa, amesema afisa huyo wakati akizungumza na viongozi wa Ulaya kwa njia ya video. Nalo baraza la mji wa Mariupol limesema kwamba wanajeshi wa Urusi wanawalazimisha maelfu ya wakazi wa mji huo kuelekea Urusi. Taarifa kutoka mji wa Kharkiv zinasema kwamba takribani raia 260 wameuawa tangu kuanza kwa uvamizi huo. Miongoni mwa hao wapo watoto 14. Mji huo ulioko kaskazini mashariki mwa Ukraine umezingirwa pia na vikosi vya Urusi. Umeendelea kushambuliwa kwa mizinga mikubwa huku majengo ya makazi ya raia yakishika moto siku ya jana Jumamosi. Zelensky, ambaye mara kwa mara amekuwa akitoa wito wa kuomba msaada kwa mataifa ya kigeni, aliwaeleza waandamanaji mjini Benin waliokuwa wakipinga vita kwamba benki za Uswizi zilikuwa na fedha za watu ambao walianzisha vita hivi. Akaunti zao zinapaswa kufungwa. Miji ya Ukraine inaharibiwa kwa amri ya watu wanaoishi Ulaya katika miji mizuri ya Uswizi, wanaofurahia mali katika miji yenu. Ingekuwa vizuri kuwaondolea hadhi hii, alisema Zelensky. Uswizi isiyoegemea upande wowote, ambayo si mwanachama wa Umoja wa Ulaya, imepitisha kikamilifu vikwazo vya muungano huo dhidi ya watu binafsi wa Urusi na taasisi, ikiwa ni pamoja na kufunga mali katika benki za Uswizi. Siku ya Jumamosi, Urusi ilisema makombora yake ya hypersonic yameharibu bohari kubwa ya chini ya ardhi ya makomando na ndege katika mkoa wa magharibi wa Ivan Frankivsk. Meya wa mji wa Lviv nchini Ukraine, Andriy Sadovyi, amesema makombora kadhaa yamekishambulia kiwanda cha kuzifanyia ukarabati wa ndege mjini humo. Sadovyi ameandika katika mtandao wa Telegrafi kwamba kituo cha kukarabati mabasi pia kimeshambuliwa. Ingawa hadi sasa hakuna taarifa kuhusu watu waliouawa, kamanda wa vikosi vya anga magharibi mwa Ukraine ameeleza kuwa makombora yameushambulia mji wa Lviv yakitokea kwenye Bahari Nyeusi. Mji huo ulioko karibu na mpaka wa Urusi unakabiliwa na mashambulizi mabaya ya Urusi hadi sasa. Mwisho wa juma lililopita, majeshi ya Urusi yalifanya mashambulizi kadhaa ya anga kwenye kiwanda kikubwa cha kijeshi cha mji huo na kuwaua watu wapatao 35. Naye meya wa mji wa Luhansk, Serhiy Gaidai, amesema mashambulizi ya mara kwa mara ya majeshi ya Urusi yanazuia operesheni ya kuondoa raia kwenye miji na vijiji katika maeneo ya mapambano. Urusi imekanusha kuwalenga raia. Gaidai amesema raia 59 wameuawa katika mkoa huo tangu Urusi ilipovamia Ukraine na mashambulizi yameharibu kabisa maeneo ya makazi. Amesema kuwa juhudi za kuondoa raia zinakwamishwa na mashambulizi, lakini maafisa wa eneo hilo wana matumaini usitishaji wa mapigano kwa muda unaweza kufikiwa Jumatatu ya kesho ili kuruhusu malori kusambaza chakula, dawa, misaada mingine kwa watu wenye uhitaji. Jeshi la Urusi limedai kuwa 90% ya mji wa Luhansk uko chini ya udhibiti wake. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Igor Konashenkov, amesema vikosi vya jeshi la shirikisho la Urusi vinaendelea kufanya operesheni ya kijeshi. Zaidi ya 90% ya eneo la Jamhuri ya Watu wa Luhansk imekombolewa na kundi la wanajeshi wa jamhuri hiyo kwa ushirikiano na majeshi ya Urusi. Hivi sasa vikosi vya Luhansk vinasambaratisha makundi ya kizalendo yaliyotawanyika katika viunga vya kusini kwenye makazi yaliyobomolewa ya Rubizhne, alifafanua Konashenkov. Aidha, juhudi za uokoaji kuwatafuta watu walionusurika katika jumba la maonyesho mjini Mariupol zinaendelea. Jumba hilo lililoshambuliwa katika mashambulizi ya anga ya Urusi siku ya Jumatano, wakati ambapo maelfu ya raia walikuwa wamejihifadhi.
Wakati huo huo, Urusi imebadilisha mipango yake ya kulitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuipigia kura Ijumaa rasimu ya azimio lake kuhusiana na upatikanaji wa misaada ya kiutu na ulinzi wa kiraia nchini Ukraine. Balozi wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia ametangaza mabadiliko hayo jana katika kikao tofauti kilichoitishwa na mataifa ya Magharibi. Azimio hilo kuhusu hali ya kibinadamu Ukraine limekosolewa kwa kuwa Urusi haijakiri kuvamia Ukraine wala haijatoa wito wa kuondoa wanajeshi wake nchini humo. Badala yake, Urusi itautumia mkutano wa leo kurudia madai yake kwamba Marekani ina kiwanda cha kutengeneza silaha za kemikali nchini Ukraine, madai ambayo yamekanushwa na Marekani. Ama kwa upande mwingine, Marekani na Umoja wa Ulaya zimesema uwezekano wa uhalifu wa kivita nchini Ukraine utachunguzwa na wahusika hao watafunguliwa mashtaka. Naye msemaji wa serikali ya Ufaransa Gabriel Attal amesema Ijumaa kuwa vikwazo vilivyowekwa kwa mataifa magharibi dhidi ya Urusi katika kukabiliana na uvamizi wake nchini Ukraine vinaanza kuwa na athari. Amesema ana matumaini vikwazo hivyo vitamlazimisha Rais Vladimir Putin kubadili mipango yake.
Wa Lviv leo umeshambuliwa na Urusi kwa makombora wakati ambapo nchi hiyo inazidisha kampeni yake ya mashambulizi ya anga nchini Ukraine. Kampeni hiyo ya Urusi imepelekea kuibuka kwa madai ya uhalifu wa kivita na ulengaji wa makusudi wa raia. Meya wa mji wa Lviv Andriy Sadovyi amesema majeshi ya Urusi yamekishambulia kiwanda cha kukarabati ndege kilichopo karibu na mpaka wa Poland. Taarifa ya mwandishi wa habari wa shirika la habari Ufaransa AFP imesema moshi mkubwa ulionekana ukifuka kutoka katika uwanja wa ndege. Urusi imegeukia mashambulizi ya anga na masafa marefu kutokana na operesheni yao ya nchi kavu kukwama kutokana na upinzani mkali kutokea Ukraine. Na hatimaye Poland. Poland leo imesema zaidi ya wakimbizi milioni 2, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wamewasili nchini humo tangu kuanza kwa mapigano nchini Ukraine. Maafisa wa ulinzi wa mpakani mwa Poland wamesema jana kulikuwa na zaidi ya wakimbizi 52,000 kutoka Ukraine, idadi ambayo imepungua kwa asilimia 11 ikilinganishwa na juzi. Walinzi hao wamesema zaidi ya watu 200,000 wamevuka mpaka huo na kuingia Ukraine tangu Februari 24, wengi wao wakiwa wamejitolea kupigana na majeshi ya Urusi. Hakuna taarifa rasmi kuhusiana na idadi ya wakimbizi waliobaki Poland na waliosafiri kuelekea nchi nyingine za Umoja wa Ulaya. Kabla ya kumaliza taarifa habari, huu tena ni muktasari wake. Wadau mbalimbali wamejitokeza kuwasindikiza na kuunga mkono wanawake Upendo Media, ambao katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani wamekabidhi hundi ya shilingi milioni 6 kwa ajili ya ukarabati wa eneo la michezo na kituo cha watoto Mtoni Diakonia. Mwaka mmoja tangu serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa madarakani, wakuu wa mikoa wameeleza mafanikio waliyopata katika uongozi wake. Mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sicharwe amewasihi waganga wakuu wa mikoa kuongeza kasi ya ufuatiliaji magonjwa mlipuko ikiwemo ugonjwa wa Uviko 19. Na Poland imesema zaidi ya wakimbizi milioni 2, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wamewasili nchini humo tangu kuanza kwa mapigano nchini Ukraine.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.